Power kaiua sana hapa Nyomi, sold out mapema kabisa.
Ni kweli. Alafu sasa nitaka ni sold out, ni kweli, ni kweli kabisa. Watu walikuwa wanasema 50,000 hawezi kuja. With this standard and quality ya hii investment, hata tukisema TID anakuja na album lake launch, ticket milioni 1 sold out because of the quality that we brought inside these premises. And ukiangalia kuanzia sound equipment, state of the art, JBL, alafu sasa sio speakers zimepangwa nyingi, hapana. This is powered speakers, zinapiga according to the standards. Na ukiangalia pia renovation is what matters. Kwa hiyo watu walijaa, walikuja kwa sababu ya ubora wa bidhaa ambayo tunaiuza.
Okay.
Ni kweli kabisa. Na Mbosso kwa mara ya kwanza ndo tumelipisha hapa Talatala 50,000 regular, lakini watu wapo wengi. So hiyo imenipa hamasa, nimeona bora niongeze ubunifu, mazoezi mengi, maji mengi, nalala mapema, no sex.
Kwa hiyo shemeji asahau hiyo.
Apumzike kidogo. This season I'm very occupied. Niko busy.
Okay. Very busy.
Very busy. Ni kazi inanifanya concentration, yani ile mindset imestaki hapo hapo. Kama vile nani scientific madness, yani mwana science kapata uchizi kwa sababu ya kuchanganya changanya kemikali.
Madawa ndo wewe.
Ndo mimi
Unaenda kama mwanasayansi.
ni mwana science chizi.
Bro, Nairobi, Kenya, tuseme Kenya. Kenya una fan base kubwa sana. Kenya ukifanya show hata sehemu ndogo, Nyomi, yani like watu wanaimba kuanzia nyimbo ya kwanza mpaka ya mwisho.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Tumefanya nini Kenya hadi tunapata ile impact kiasi kile?
Hiyo ni mipango ya Mungu tu, na pia mimi kuwa na ubunifu mkubwa, kwa sababu nikikwambia Kenya naenda mara ngapi kwa mwezi na natakiwa niende mara ngapi kwa mwezi, hadi saa nyingine nashindwa kucontrol kwa sababu nina mkataba na Talatala wa kuperform Alhamisi na Jumamosi.
Okay. Okay. Okay.
Kenya most of the time wananihitaji Jumamosi na Jumapili au Jumaa.
Okay.
Sasa kusafiri nitoke hapa Dar es Salaam nikapande ndege Dar es Salaam, alafu nichukue tena ndege niende Nairobi, Nairobi tena naenda transit, naenda Kisumu. The hustle is too big. Saa nyingine naacha pesa.
Okay.
Na nataka nikwambie ukweli, love wanaotoa Kenya pia wanawapa wasanii wengine, lakini sasa kuna wasanii wetu hapa wa Tanzania, they don't see that. Yaani wao hawaoni kama hicho ni kitu ambacho kwanza ni bahati kupendwa na wananchi wa nchi nyingine. Ina maana mziki wako unafika, unasikilizwa, unapendwa, unaeleweka. Sasa mimi nikudanganye nini? Mimi sasa hivi sijatoa hot song ambayo inanifanya niende Kenya kuimba every month.
Sure.
Naishi kwa sababu ya ubunifu wangu. Content ambazo nazi create, they are very funny, they are very lovable. Yani watu wanazikubali to the top.
Noma.
Kwa hiyo ni ubunifu ndio unanifanya Wakenya wanipende.
Okay.
Ni ubunifu tu.
Okay. Turudi kwenye kuna kitu kinaitwa Samia King. Wametengeneza mziki wao, watu ambao wamefanya kazi kwenye jini yako, si ndio? Lakini sijakuona bro, sijakuona mkubwa.
Kwenye Samia Kings.
Yeah, like sababu ni watu ambao umefanya nao, ndugu zako wale.
Sasa ile si group lao wenyewe. Mimi na group langu tayari, Heroes Band.
Okay. Okay.
Oh, mtu akiwa na kitu chake mwache, sio lazima na yeye ufanye kama hivyo.
Okay.
Ndio maana haya mambo nazunguka Dodoma kila mtaa, dry cleaner, dry cleaner, dry cleaner. Hivi watu hawafui nyumbani nguo zao Dodoma?
Basi tengeneza hata biashara ya karanga.
Yaani dry cleaner kama zote.
Noma sana, noma sana, noma sana.
Ni hatari.
TID, nimweke kwenye mdogo wako, nimweke kwenye mshikaji wako. Umefanya ngoma na TID mbili tatu zikaenda sana.
TID si ndo mimi.
Eti TID, Mr Blue. Oh, bro nimekushika sana Mr Blue.
Blue, Babylon Busy.
Nimweke kwenye Babylon, nimweke kwenye mdogo wako, niweke kwenye mshikaji wako.
Yule ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako.
Mimi na Blue hatujakaaga sana, hatuja hang out sana.
Okay.
Tunakutana tu kwenye kazi, tunaachana, lakini tunapigiana simu pia.
Okay.
Na huwezi amini, katika hii EP yangu mpya kuna nyimbo mbili nimefanya na Mr Blue.
Okay.
Song.
Two songs. Kwa hiyo mjipange.
Okay. Watoto wa mwaka 2000 hawajui hichi kitu, kipindi magazeti yanafanya vizuri sana.
Mjipange.
Kuna muda kuna drama zilitokeaga kuhusiana na Wema Sepetu.
Whatever happened in the past really happened.
Okay.
Kama nilimbusu, nimembusu. Basi.
Na kama moja mbusu,
Sijambusu.
utaki vitu vingi viendelee.
Sitaki vitu vingi. Kwa sababu mwisho wa siku tutafikia point ya kwamba Wema Sepetu asinipigie simu au asinitafute.
Okay.
Khalid uko wapi?
Na sauti yake. Noma sana, noma sana. Kwenye moja kati ya interview nilifuatilia, ukasema ukazungumziana kuhusiana na mdogo wako Alikiba alizingua, ukasema ulioyasema, lakini pia nataka tuyasote hapa. Nowadays mnaongea vizuri tu mkikutana au mnapigana simu, au kwa sababu sio mshikaji wako hamna ukaribu wa hivyo, kwa sababu mmekuwa, yale yalikuwa ya zamani, sasa hivi tumekuwa wakubwa.
Mademu ndo alituchonganisha. Ni mwanamke tu mmoja hivi. Lakini ni mambo ya kitoto. Unaweza ukawa na girlfriend wako hivi anakukubali, anasafiri, anakufuata, afu akimuona TID anachanganyikiwa. Ni mademu tu.
Wow.
So sometimes when it reached that point, ikamuumiza, labda akaona labda mimi ni snitch au Casanova. I don't even understand what went inside his mind. Lakini unajua ni mwanamke tu. Na mimi nataka nikuambie kitu kimoja.
Ndio bro.
To me, yani ikishapita, ikipita ile muda, nikishasahau, I forgive. I forgive tena ni basi tena yani.
Kwa hiyo
Yani it's not important. It's not matters.
okay.
Haipo kwenye consistency zangu. Haipo. Sasa hivi nina focus na vitu vingine ambavyo ni muhimu. Alikiba kama tulikwaruzana, akanipeleka polisi, nikalala polisi. Hayo ni mambo ambayo yeye mwenyewe inabidi afikiria, tathmini kwa nini nilifanya hivi. Umeelewa?
Yeah.
Lakini mimi na wewe hatuwezi kusolve chochote, na this is not a court.
Yeah.
You're not a judge, you're not a jury, you're not an executioner. Wewe ni mtoto mdogo tu. Au ni mfue huyo.
Hii ni Batani na Edson Mabele.
Kama unavyojua mimi ni mwigizaji na nimeshaenda sana viral na ile filamu ya Girlfriend.
Okay.
Kuna vitu viliniangusha mwanzo, kwa hiyo sikuweka nguvu nyingi.
Okay.
Lakini Mungu akijalia, kwa spidi ambayo tunayo sasa hivi, tumeagiza equipment zetu wenyewe, tutakuwa tuna shoot wenyewe, tuna edit wenyewe, tunazitoa wenyewe. Iwe movie, iwe short movie, iwe kipindi cha TV, whatever ambayo mimi am capable of doing, ndio tuko kwenye hiyo process na tayari tumesha invest kwenye vifaa viwili vitatu.
Okay.
Mungu akijalia
Bad Boy walifanyaga wakaja kuipiga part 2 kwenye version mpya, muonekano mpya.
utaona.
Tutarajie siku kuja kuona mkirudia Girlfriend, ingawa ni Bwana Tyson ndo alikuwa mmiliki wa ile filamu. Mona Lisa yupo, GK yupo, mastaa wote ambao walikuwepo, tunamshukuru Mungu bado wapo. Tutarajie kuja kuiona tena kwa sababu ni moja kati ya
Ile business ilikuwa very disappointing. Imagine nimecheza role kubwa sana lakini nilipewa 500,000 tu. Kwa hiyo ilinivunja mimi, sifikiri kuirudia ile.
du. Lakini 500,000 ya kipindi kile silikuwa ni kubwa.
Hapana. 500,000 ni 500,000 tu.
500,000 haijawahi kubadilika.
Haina ukubwa wote, haikubadilika. 500,000 500,000.
Okay.
Hiyo ndio one of other reasons kwamba nilishuka nguvu. Lakini ilikuwa kali sana. Mimi nataka kufanya vitu vyangu mwenyewe.
Mwenyewe.
Vitu vipya, new content, new style, new me, new image. Sasa hivi na experience ya kutosha. Sifanyi acting kama za Girlfriend, ingawa nilikuwa tu ndo nimetoka shuleni, lakini no, I can deliver better than that. Kila mtu afanye movie zake.
Na Kiingereza chako ni cha shule bro. Umesoma shule moja kati ya shule kubwa sana ambazo ukisoma lazima utoke huko vizuri.
Shule ni shule tu. Mbona nani baba wa taifa, mwalimu hayati Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania, alikuwa anaongea Kiingereza na kasoma shule hii, si Pugu, alikuwa anafundisha Pugu, yani kasoma shule zile.
Hivyo si ndo vipaji sasa bro.
Ndio inasema shule it's not an issue there. The issue is you, your concentration, your mindset. Watu wengine wanajifunza Kiingereza tu kwa kuongea na watu.
Sasa leo umeona bora tupige juisi bwana. Siku za weekday utulivu unakuwa mkubwa sana.
Alafu unajua vitu kama alcohol ni vitu ambavyo unatakiwa ufanye labda baada ya ushindi au baada ya kufanya kazi fulani.
Celebration.
It's a celebration time. Sasa wewe unanioji hapa mimi na celebrate nini?
Si tuko batani?
Hadi ninywe.
Si tuko batani?
Kunywa juisi hiyo batani hapa. Hapa ndio batani tala tala. Kunywa juisi na kuongeza na juisi nyingine mtoto mdogo.
Tuzungumzie EP bwana bro, tuzungumzie EP. Umesema Mr Blue yupo kwenye EP yako, kuna ngoma mbili. Ni tutarajie EP yenye ngoma ngapi? Tutarajie itazinduliwa lini?
Jana au juzi nilikuwa naongea na Adam Mchomvu kwenye kipindi chake.
Okay.
Akaniuliza swali kama lako, hiyo EP ina nyimbo ngapi na itatajiriwa nini? Nikamwambia hii kwanza hii EP ina nyimbo 20.
Okay. No. Hiyo bro, hiyo album hiyo.
Akaniambia hiyo sio EP ni album. Lakini nikamwambia ili kuifanya EP nikapunguza zikawa 8.
Hapo sawa, hiyo EP.
Akasema bado hiyo ni album. Kwa hiyo mimi nimestick kwenye 8 na inshallah Mungu akijalia, kwa sababu kuna vitu vilikuwa tunategemea viingie ili tufanye concert ya maana.
Noma sana. Hiyo batani tutakuwepo lazima.
Disemba hapa hapa Billnass, kuna Mr Blue, kuna Lady JD, kuna Malo, Fama, Mixinga,
Okay. Timu yako nzima.
Lina, naendelea hapo.
Ngoma hizo bro,
Yule mtoto wa Morogoro anaitwa nani? Belle 9, Jocelyn.
ngoma nyimbo 8 ujue bro. Watu mbona ni wengi sana.
Ndio nikasemaje zilikuwa 20. Sasa hiyo ni EP ina watu wote hao.
Okay.
Lakini ni nyimbo 8.
EP album hiyo tuiite hivyo.
I say it's going to be crazy.
Noma sana, noma.
Nachotaka mimi si kwamba unasema watu wanakuja kuangalia EP, watu waje hapo kwa hizo big screen, hizo LED screen za Talatala zionyeshe nyimbo zote, video zote. Tukimaliza hapo tunazima, tunaanza na live band.
Okay.
Lakini hiyo ni siku ya watu kuangalia na kuobserve nyimbo zote.
Okay.
Kama ni nyimbo 8 videos zote.
Binti yako Abby Chams ipo ndani. Nyuma kidogo mlikuwa unamweka sawa, mkaweka vitu kila kitu sawa, ukamwambia sasa tuchape ngoma huko.
Ni kweli, ni kweli kabisa. That's what happened. Alikuja hapa akaperform vizuri sana. Yule ni mwanamuziki. Ukiona mwanamuziki ana perform na instrument anapiga at the same time, that's good. That's even better kwa msanii ambaye ni studio artist tu, anaweka weka nywele zake rangi nini, anaweka vitobo nini nini nini, anatoboa mapua alafu ukimwambia imba live na bendi, say watu wanampiga na nyanya toka.
Hamna kitu. Hamna kitu. Noma sana, noma sana. Sijamuona Nandy. Billnass ni kijana wako. Kwa nini kumwambia sikiliza kijana wangu, mkiwa unatakiwa kae kwenye EP hapa kama wewe ulivyokaa kwenye EP yangu?
Ni kweli, ni kweli, huko sikufikiria bado, lakini nafasi ikitokea tutafanya wimbo. Hao ni wadogo zangu, wananijua mimi uwezo wangu, wanajua mimi nina kipaji cha aina gani. Ni basi tu yani kuna kuwa na husda tu katikati hapa, lakini they know exactly who the kind of guy I am.
Mi kwa imani yangu kubwa, moja kati ya watu ambao wameongeza value ya Talatala ya Dodoma, TID naye yupo brother, kwa sababu hata ikitokea wasanii wameperform viwanja vingine, lakini lazima waje ku showcase Talatala. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya TID. Nguvu zako.
Alikuwepo Omari Nyembo, akawepo Juma Jux, kuja kina Gerard Hando, like Edo Kumwembe.
Yeah.
Yani sikudanganyi, huwezi kufika Dodoma bila kumtafuta TID, because hata kama ningekuwa Dar es Salaam napiga sehemu nyingine, lazima hiyo siku watu wangekuja kuniangalia kwa sababu they know exactly what kind of entertainment I can deliver na mimi nina standard gani. Na nikuongezee kitu kingine, Talatala lazima uje kwa sababu it's the only spot hapa Dodoma inaweza kupa value yako.
Ndio maana star jana nilikuwa na Harmonize jana tu kwenye kampeni.
Wow. Wow.
Anaanza kunitania. Tala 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 lounge mzee wa tala tala, oh my god, mara akanibeba akaninyanyua. Yaani nilivyomalizana na Harmonize nikarudi nyumbani nikanywa Panadol. Kwa sababu he's very strong. Alafu yani sikiliza mjomba, oya waliomba. But you see hajawahi kufika hata siku moja, lakini kwa sababu anaona hiyo movement imemcatch
Nguvu nyingi sana.
Crown Media.
kwenye kichwa chake.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.